Levez-vous, levez-vous, que la fête commence. Tout le monde en piste. Faisons danser papa et maman. On y va. Ah, toquez, soit. Allez. Aki fuelele, aki fuelele, aki fuelele, aki fuelele. Stéphane, le cerveau d'État. Toquez. Aki fuelele.
Piga shangwe nini mpaka kieleweke siku ya leo. Sherehe oye! Ah, sijasikia. Kama unanuna toa kwanza kununa kwanza. Sherehe oye! Ah, wapi? Ni kama mnakuja hapa hamjakuja kusupport. Sherehe oye! Leo kama nilivyosema, leo ni kuserebuka kwenda mbele. Tutakuwa na makwaya ambayo itatuburudisha hapa. Kwaya ambayo itatuburudisha hapa. Kutakuwa Moria Kwaya, Osana Band, Baba Mama Upendo Kansas City, lakini pia kutakuwa Baba Mama wa Kansas City Missouri. Hao wote wako hapa kwa sababu ya kusupport kijana wetu, lakini pia wako hapa kwa sababu ya kuburudisha ukumbi huu. Lakini pia bila kusahau DJ wetu yuko pale kwa kipindi ambacho tutamhitaji atatuburudisha pia. Sherehe hoye! Sherehe hoye! Kwa hiyo baada ya kufungua sherehe hii kwa maombi, tunahitaji DJ nipashie wimbo kabisa wa kumwandaa bwana harusi na bibi harusi ili kuingia, ili tuanze na mambo yetu. Leta wimbo mmoja baba. Mutupe wimbo mmoja wa kuingiza bibi harusi na bwana harusi ndani ili programu zingine zianze. Karibuni haraka haraka kwa sababu muda wetu ushaenda, tufanye vitu haraka haraka. Na wakati wanapoingia tuikae wima sisi wote kwa sababu tuwapokee tuko wima. Ndio wageni waalikwa hao. Ndio wageni rasmi. Tusimame sisi wote, tusimame tuwakaribishe bibi harusi na bwana harusi. Alafu kipindi wanaingia piga makofi na vigelegele sana kwa sababu ya kuwapokea. Wengine hawataki kusimama. Kama hutaki niambie tu kama hutaki kusimama.
Makofi na vigeregere. Inapendeza haipendezi? Wakununa anune tu. Unajua kuna ile kununa mpaka utafika mwisho. Right? Kuna ile kununa mpaka utafika mwisho tu utafurahi. Wapigaji msiende, mwikae kwanza hapo. Wapigaji na waomba mwikae kwanza hapo. Wapigaji. Bone oye! Da Sylvie oye! Inapendeza haipendezi? Sasa mimi ni kama sijarizika hivi. Naomba tu kuple mbili. Shangwe lele Da Sylvie. Da Sylvie kwa kuya mama kuya. Hata mara pili tu. Uenda hata mara tano tu tunakata. Wote tusimame, tusimame tusherekee hapa, tusimame tusherekee hapa. Sisi wote. Sisi wote. Ah, mpende kusimama mama Kansas City. Yaani hapo tu, hako tu. Alafu mtacheza mwenyewe. Alafu mimi ndo nitacheza sasa. Si ndio vile?
Yes, yes, yes.
Mama Kansas City, piga makofi. Inapendeza haipendezi? Ni hatari. Niliwaambia leo ni leo. Na bado huu ndio mwanzo tu. Huu bado ni mwanzo. Ambavyo vinakuja huko nyuma sasa ndo hatari. Si wanakuambia shangwe ni shangwe leo.
Ni shangwe. Baba, umepoa. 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 Anapendeza, anapendeza. Kuna mtu niko nataka ajibie yeye. Niko namuona naikaa kimya tu mpaka ajibie. Anapendeza, anapendeza. Kwa kuwa hataki kujibu yeye peke, mimi nitamfuata ajibie yeye peke. Anapendeza, anapendeza.
Anapendeza.
Asante sana. Anapendeza, right? Safi sana. Mnaweza mkakaa chini tafadhali. Sherehe oye! Sherehe oye! Kansas City oye! Yep. Sasa bado ni burudani tu. Si tunahitaji burudani? Lakini sherehe yetu ingepaswa kuanza saa 8 mchana. Lakini kwa sababu ya wingi wa vitu tulianza nyuma sana. Tulianza hii saa 10. Na sherehe yetu ilipaswa kuisha saa 1 kamili. Sasa kuna vitu vingine nitavipeleka haraka haraka kwa sababu masaa ambayo tumepewa hapa iishe vizuri. Sherehe oye! Sherehe oye! Basi bila kuchelewa tunaalika kwanza ba mama Kansas City. Ba mama Kansas City mkuje kwanza muburudishe hapa. Kama dakika 5 hivi. Ba mama Kansas City mko wapi? Amuko? Sasa mnasubiri nini? Mkuye bwana. Mpaka mziki. Zamushi motenda. DJ walikupa mziki? Okay, mumwambie DJ mziki wenu basi. Sherehe oye! Mama Kansas City wanapendeza eh? DJ, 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 DJ. Hawa walikuwa mama Kansas City. Sasa tunaalika ba mama Upendo Kansas City. Kuna Upendo na mama Kansas City.
Ba mama Kansas City mukuye sasa. Ba mama Upendo Kansas City mukuye sasa. Dakika 5 na mwe. Amuko? Tu tuli muwai ba ma byanya bili mu uwi. Yes. Oh, no.
Makofi ya
Envelope yano kidogo yetu. Ito mutaka tokabele kaka wetu na dada wetu. Mwana anyibwe. Anyibwe loge. Yeto kidogo ejo kaka imusaidie. Amena.
Sherehe oye! Mwakole, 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 mwakole. Mbale mwaemicha huo. Mwakole, mwakole, mwakole. Umwa muko ba mama eh? DJ, DJ. Umwa muko ba mama. Mbona siku nasikia bigeregere? Mwakole, mwakole, mwakole. Tuko hapa kumsupport ndugu yetu. Lakini kwa muda huu tunataka tusikie neno kutoka kwa familia, neno la familia la bwana harusi. Mnaweza mkakaa chini nisiwasumbue. Tunataka tusikie neno kutoka familia. Hivyo tunamkaribisha mtu wa familia. Okay, sherehe oye! Wanasema kwamba mtu wa familia hajakuwa tayari, na kwa sababu hajakuwa tayari tutamsubiri kidogo tu, lazima, kwa sababu ni lazima aseme. So tunamshusha chini kidogo. Kwa muda huu tunaalika kwanza tena kwaya. Moria kwaya, mtupashie ingine wimbo moja kwanza.
Munaanza choka mapema sana. Muko nachoka mapema sana. Ndio kwanza tunaanza. Sherehe oye! Wapi? Ba ucha bano ba. Wangapi hawajafurahi kuwa hapa? Nani hajafurahi kuwa hapa? Hajafurahi kuwa hapa? Sherehe oye! Mtu wa familia ashakuwa hapa au bado? Bado? Hajakuwa hapa? Ah, okay. Basi kabla tujaendelea na burudani zingine, tunamkaribisha mtu wa familia kwa hotuba fupi. Karibu mtu wa familia kwa neno fupi. Piga makofi kwa baba, piga makofi kwa baba.
Emo. Emo Longe. Sawa, tunakwenda kushukuru kwa kuwa hapa na tunakwenda kushukuru kwa ndugu jamaa na marafiki kuwa pamoja nasi kwa sikukuu kama hii ya leo ya watoto wetu kwenda kuoana. Na sisi kama familia ya Washiminji hatutakuwa na cha kuwalipa, bali Mungu mwenyewe atawalipa. Hilo ndo neno letu kwenu. Na cha pili ni kwamba tunaona muda unaenda na yoyoma, kuna maji pale. Tukimaliza hizo harakati tuende tunatumia maji mbele ya kuenda kwenda nyumbani. Emo.
Okay. Piga makofi kwa baba, piga makofi kwa baba haraka sana. All right. Burudani zinaendelea, gisi bazee wametoka. Hapa ni burudani kwenda mbele sasa. Nani yuko tayari juu ya burudani? Nani yuko tayari juu ya burudani? Amupende kuburudika? Amupende kuburudika? Sasa nani anapenda kuona kucheza ya Bonheur? Nani anapenda kuona kucheza ya Sylvie? Hii ngamba abapendi eh? Amupende kuona kisi watacheza? Bacheze basicheze? Wacheze wasicheze? Lazima wacheze bwana. Leo ndo siku yao, lazima wafanye nini? Wacheze eh. Bala wache malinga mno. Pale ndipo muina ina weta muina. Oh pe mtango chwa oh. Sherehe oye! Kwa hiyo ni kipindi cha kuona bibi harusi na bwana harusi kucheza. Lakini kabla bajacheza, ninaomba viti viwili. Ninaomba viti viwili. Banani wanapenda bacheze. Lakini mbele ya kucheza lazima tubaoji kwanza. Bametokea wapi tujue feedback zao, wametokea wapi, walikuwa wanafanya nini? Si ni vile? Si ndio vile? Lakini boss baso ina watu watushike. Lazima tubajue walikuwa wanafanya nini. Bonheur na mke wako naomba muje hapa. Piga makofi na vigeregere. Na hii Wasindikizi watabaki tu hapo, naomba mubaki hapo, wenyewe bawe hapa tu. Sipendi ushahidi. Kwa sababu sipendi ushahidi mimi. Bwibwela na matosha abotaka. Wewe kaa huku na yeye akae huku. Si ndio vile? Lazima tubayue bwana, tubayue. Bwana pendeza, hajapendeza. Mbona anajua kugharamia? Si ndio vile? Mmemuona mrembo wake? Mulemuona mchumba wake? Anapendeza, apendezi? Ale mwana na majirani.
Olembwa, ole. Bonyeka.
Iko vile. Baba umepoa. Umepoa. Kama bilioni 2 hivi imeenda hapa. I say ya Mungu mengi. Sasa tunafanya hivi. Niko na swali ine tu.
Zabutamu zile, zabutamu.
Mimi sijakuja hapa kinyonge baba.
Yeah.
Ninajua ninachokifanya.
Unapendeza MC, unapendeza.
Ndio maana yake.
Unapendeza.
Sasa niko na swali kama ine hivi. Niko napenda niwaulizie hapa jamaa. Sihitaji microphone. Sihitaji microphone, lakini tutatumikisha viatu. Sawa? Mimi kwa sababu napenda kujua ukweli mie nitavua kiatu yangu. Kimoja na kitia huku, kingine na kitia huku. Ele bole tona ebashi enda kamata hivi. Nisaidie maua yako, nitakupa tena ni yako. Sasa kiatu kingine cha mwanamke, sitakamata cha mwingine, nitakamata cha bibi yangu mie. Bwana machimbe vya viatu. Leta viatu vyako. Nitakamata vya mke wangu. Leta kingine. Asante. I love you mama.
Unapendeza, unapendeza.
Kamata hiki na kamata na hiki. Kamata na hiki. Sasa tuangalie huku. Niko na maswali manne. Ikikuwa jibu ni mwanaume, unapandisha kiatu cha mwanaume. Ikikuwa jibu ni mwanamke, unapandisha kiatu gani? Anapandisha kiatu cha nani? Are you guys ready? Muko ready nyie wote?
Tunasubiri kwa hamu.
Ule wa kamera atie vizuri na taanza hivi. Swali ya kwanza. Ni nani alikuwa wa kwanza kumuona mwenzake na kusema nakupenda?
Yo!
Inapendeza, haipendezi?
Inapendeza.
Wajaze tushajua nani alianza kupiga vesi pale. Si ni vivyo? Si ni hivyo?
Bone.
Tushajua nani mwenye alianza kufanya mabiti pale. Jamaa msumbufu ule. Unamenyama kuona. Narudilia swali. Ni nani alikuwa wa kwanza kumuona mwenzake na kusema nakupenda?
Wale bone.
Ale mwana
Olembwa, olembwa.
na jirani.
Bonyeka.
Iko vile.
Bwekese.
Swali la pili. Ni nani alikuwa msumbufu katika mahusiano yenu?
Yeah.
Usiangalie, pandisha pandisha tuone msumbufu alikuwa nani.
Anajijua.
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 Ni msumbufu sio msumbufu?
Ni msumbufu.
Alikuwa anasumbua sana. Mpaka kuna wakati Bwana alikuwa sema machana. Lakini ndio vile mpango wa Mungu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo sio wajanja, tushajua nani alikuwa msumbufu.
Balikuwa banamubloki pale.
Si ndio vile? Na tukimaliza hizi swali hizi itabidi wacheze sasa. Swali la tatu. Ni nani anampenda mwingine? Oh, samahani. Ni nani anampenda mwenzake kuzidi mwingine? Munaona? Narudi, shusha mama, shusha. Narudilia tena kuuliza hii swali. Ni nani anampenda mwenzake kuzidi mwingine? Mache drone hiyo. Safi. Na swali ya mwisho kabla mjacheza. Ni nani alikuwa anampigia mwenzake simu sana? Ni nani? Sherehe oye!
Oye, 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 oye.
Sherehe oye!
Bwekese, bwekese.
Ale mwana!
Alikuwa hana maembi. Bakamubloke kwa kidogo.
Ale mwana!
Olembwa.
Na majirani!
Bonyeka. Bwekese.
Baada ya hapo mnaweza nipa viatu vyangu. Tushajua msumbufu nani, nani anampenda mwenzake, yote tushajua. Mnipe viatu vyangu. Nipe na hicho. Chukua hivi viti tafadhali. Kamateni viti msimame. DJ watilie wimbo wacheza hao jamaa. Kabla hajacheza kuna tangazo kidogo. Kuna watu ambao wamepaki hapa chini hapo. Wanaomba watoe magari yao hapa chini. Wanaomba kutoa magari yao haraka sana. Toa hivi viti. DJ. Mwabuka bale mpashia wimbo. Wawili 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 wawili, mko wawili wawili hapa bwana. Ni nini?
Asante sana. Wanapendeza wapendezi. Wanapendeza wapendezi. Basi wakae chini, wakae chini. DJ, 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 DJ. Sherehe oye! Wanapendeza wajapendeza. Sauti shimo chobole mama. Wanapendeza wajapendeza. Kumbe ale mwana na majirani bonyokwa. Safi sana. Tunaendelea, tunafika na kipindi cha kusapoti ndugu yetu. Nikisema kusapoti, sherehe oye! Ya, tunafika kipindi cha kumsapoti ndugu yetu. Piga makofi kwa dada mtu, piga makofi kwa dada mtu. DJ, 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 DJ. Inatosha kwa dada mtu.
Makofi kwa dada mtu, piga makofi kwa dada mtu. Sherehe oye! Sasa ni support ya kila mtu. Yawezekana ukuleta nguo, lakini una hata dala 20 mfuko, una dala 10, una dala 50, una dala 100, 200 mpaka kuendelea. Kwa hiyo kwa ile kidogo ambayo umekuja nayo, tunaomba wapigaji wapige mziki pale. Bapige moya sebe ya nguvu, ina maana mtu anatoka chini anaenda kutoa zawadi na hiko na dance vizuri. Sherehe oye! Kwa hiyo tumetea hii box hapa. Na hii box ijae jamani. Kwa sababu hizi hela hizi kama muyui tutagawana na bone hizi hela. Yi, bene muso kama inelonge bene ndino mubwela. Mujaze hii kwa sababu na mie nipate kidogo. Sherehe oye! Tuhakikishe tunajaza hii. Right? Kama uko na dala 20, dala 50, dala 100, dala 200, dala 500, yote ile ambayo umebarikiwa na Mungu kumsupport ndugu yako, basi iache hapo. Band, are you guys ready? Muko tayari? Napenda mupige moya 7, eh? Let's go! Yes. Andaza zawadi yako.
Ela sembe na kale na yeye. Ale na mia. Inapendeza ipendezi? Tuendelee ama tusiendelee? Ah, lakini msosi umeingia bwana. Safi sana. Mke wangu huko hapa, peleka kunyumba hii bwana. Maana yake tusikue tafutana hapa, sherehe inaisha. Si ndio haki hii? Nipeleke? Ah, mwasa wana nipeleke? Hapana. Sio yangu bwana. Ale bwana na majirani. Sasa ni muda mwingine mzuri. Bajomba mutu nao walisema hapana bwana. Bado. Uko na neno? Fanya haraka dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I say ninafurahi sana. Leo nimefurahi kinoma noma. Usione nacheza hivi. Yaani ni furaha, sijui nitasemaje. Yaani bone sijui nitatafsiri vipi. Ni kama mdogo wangu wa damu, sijui nimuite rafiki, na ndio maana ni ile kwa sababu mtu hana uwezo mkubwa, lakini kidogo hichi mama atakuwa anampikia humu kwenye masufuria, na hii atatandika angalau wapate usingizi mnono. Hichi ndo nimepata mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe. Unajua kwenye mambo haya lazima uwe na warafiki wazuri. Ukiwa na warafiki wazembe hivi utalia. Huyu bwana huyu yuko na miezi kama miwili hapa. Toka aje Afrika. Yuko na miezi kama miwili tu au mitatu. Lakini ona nguvu ya urafiki. Can you imagine that? Mtu anatoka Afrika hajakuwa na chochote. Lakini kwa sababu iko na rafiki mzuri amepata kidogo hii. Na hii ni ya thamani sana hii. Mimi nimeipenda sana hii. Kumbe ni vizuri kuwa na warafiki wazuri ili wakusapoti siku moja. Piga makofi kwa rafiki yake. Wewe. Sasa tunaenda haraka haraka kwa sababu tupate nini? Chakula kidogo bwana. Si ni vile? Lazima tupate damanze kidogo tukule na sisi tushibe fresh. So baada ya bajomba mutu itakuwa ni chakula. DJ watilie wimbo wao. Mtoto ni mama si vile? Mtoto ni mama si vile?
Tunafurahi sie wote. Beri muna simango cha ura. Mobeli ne makala. Si tunafurahi sie wote. Asante kwa sapoti zenu. Ni muda wa chakula. Mtu wa protocol. Mtu wa protocol. Yupo? Mtu wa protocol. Gisi ya kuelekeza watu kukamata chakula watafanyaje? Mtu wa protocol. Hawapo eh? Msinipotezee muda bwana. Nisha kadikile muda wangu usije mkanipotezea muda. Mtu wa protocol hayupo?
Yes sir.
Basi navifanya mwenyewe. Kama hayupo mimi navifanya mwenyewe. Watakao tangulia kuchukua chakula watakuwa hii meza hapa. Right? Tunasikilizana? Ambao watatangulia kuchukua chakula itakuwa hii meza hapa. Baada ya hapo watakuwa wachungaji. Si ni vile? Lazima heshima ifuate mkondo bwana. Hao ndio wachungaji wetu ambao wanatuombea usiku na mchana, lazima tuwaheshimu. Si ni vile? Yeah, wachungaji wetu na watumishi wa makanisa basi tutafuatana hivyo, alafu wakishamaliza ndio wengine wote tunajipanga kwenye mstari. Sherehe oye!
Yes sir.
Sherehe oye!
Yep.
All right, band, let's go.